Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Bwana Mashaka Victor.
Mzee wa hip hop.
Nimetaja jina lako kabisa la kule kule.
Sasa hivi naitwa mzee wa hip hop babake.
Mzee wa hip hop.
Hip hop, unajua hip hop mzee.
Chana kidogo.
Mambo ya kuchana yale.
Nipe ngumu ngumu, nipe ngumu ngumu. Nipe ngumu ngumu.
Jia, jia, jia. Walijifanya wao wana kikosi bora. Tulivyokuja kukutana tarehe 3 tumewakanda, wakasema si wachezaji tumeokota, nani kaokota kati yao na sisi? Mbona tarehe 3 wamezoea? Sisi tunasema tarehe 25 tutaendelea kuwa kanda. Hii ni Yanga liyelia, timu ya wananchi, huwezi kufananisha na wale wauza juisi. Hii ni timu ya wananchi wauza magodoro, tofauti na zile Mo Energy babake. Kama mwanaume mzima unachonga, mimi ni mwanaume. Kama we ni mwanaume, kama una upele basi omba nije mimi nikukune, nina kucha ndefu kama vile swala. Bwana, usishindane na moto wa gesi, bwana, utakuunguza. Hata kama uweze jisikia baridi uwezi ota. Gesi mimi ni lipu lipu. Tukutane tarehe 25 babake.
Nakubali, nakubali. Yeah! Hii nimeikubali sana mwanangu. Bwana sasa uende studio.
Mimi nimekwambia hivi. Yani nataka niende nikatoe kitu wiki ya mwananchi ndugu yangu, utasikia bonge la dunia.
Ukiingia studio ukiingia studio unipigie simu basi.
Hip hop mzee kuchana. Mimi nitakupigia ndugu yangu uje usikilize vocal za
Mimi nilikuwa sijui kama una vocal kiasi.
Mimi nachana babake. Hoja.
Alafu una vina kumbe unaendana na vina.
Hujasikia kwamba mimi naitwa mzee wa hip hop. Mwanaume mzima kwa nini unajashua? Kama una upele basi omba ukunwe chwa yala. Mdomo hiyo. Mimi nimekwambia hivi. Moto wa gas mzee wa hip hop nakosaje kwenda babake? Lazima niende. Naambia wana Kigoma siku hiyo nitakuwepo uwanjani na nitakuwa nachana hip hop ngumu kweli kweli yenye ukweli.
Sio kama hii ya leo.
Mimi nimekwambia kule ndo naenda kulipua zaidi.
Lakini bwana Mashaka, lakini R&B pia unapiga pigaga?
Nani mimi? R&B nao unapiga. Maridadi sana, maridadi sana, we Yanga we unanipa raha, maridadi sana. Bwana siku hizi mashabiki tunanyunyua kwapa, wenye madela mekundu si unaona siku hiyo wamelala chali, wameenda kulala saa 3 usiku. Wakati wana Yanga wote tunakesha usiku kucha tunamwemweleka, tumeligonga hapa tarehe 3 siku una yamelala yanaumwa, sisi tunazidi kuteleleka. Uweze kushindana na moto huu. Alo babake, ni hatari sana.
Hii kiboko hii.
Nini mbona?
Sasa hii hapa hii akisikia Harmonize yule si Yanga.
Yanga lialia. Watu nimekwambia.
Inabidi ufanye naye collab.
Ngoja, mtu mwenye akili yake ndugu yangu hawezi kwenda Simba ndugu yangu. Wewe utaendaje unavaa nguo za wapenda nao ndugu yangu? Wewe unaona chapa GSM. Wewe unaona ametutolea kijola juzi kimefanana na maharage yanayopatikana dukani. Chapa GSM. Unaona bana? Kama una mimi nimekwambia mtu mwenye akili yake hawezi kwenda Simba, lazima aje kwenye timu ya wananchi ndugu yangu. Kwa mimi nimekwambia hivi, msimu huu hapa huu. Wao kama kweli wana timu kweli. Angalia ndani ya misimu minne wameambulia pointi moja moja, ukijumlisha misimu minne goli 4. Na wakati kipindi hicho mimi nimenyakua pointi tatu tatu, ukijumlisha zile mbili mbili unapata pointi 8. Kwa hiyo yeye hana timu. Kwa hiyo ndugu yangu, msimu ujao kupigwa mtu 8 hapa mbele ya wawekezaji wa GSM ni vitu vya kawaida tu ndugu yangu.
Baba unazionaje mpira ambao anaupiga Feitoto sasa hivi na namba 10 anaoichezea?
Mimi nimekwambia unaitwa mpira wa kukera watu, na hapa inaitwa kama changamsha wala lolala. Mimi nimekwambia msimu ujao ndugu yangu hapa mtu asipopigwa 8 sijui, yani utakuwa mwendo wa 7 8 wiki, 5 8 7 wiki. Mimi nimekwambia msimu ujao wana Yanga, yani kwanza kinachoniuma, angalia uwanja ulivyokuwa huko. Mimi nahisi viongozi analiona kwa sababu sasa hivi sheria sasa hivi iko vizuri kwamba timu mwenyeji anazoa mapato yote mlangoni. Lakini sasa hivi angalia mashabiki ndugu yangu, wamekata tamaa, hawaji uwanjani. Kwa hiyo tunataka msimu ujao, yani kila mechi, mimi nimekwambia uwanja ufule huu. Na hii tunataka tuhamasishane, klabu bingwa inaanza mwezi wa 9. Yani wale timu wageni wakija wakuta uwanja umefula. Yani unampindimizana, unamfunga hata kwa nani? Kwa kelele ya mashabiki ndugu yangu.
Bana yote sasa kuelekea Kigoma pia una lipi la kuzungumza na watazamaji baada ya kuwapiga kimoja?
Nimekwambia hivi ndugu yangu, sasa hivi unavyoona haya ni mazoezi. Yaani watu tunataka tuwapige 5, lakini kwa sababu tuna mechi special. Tunajua siku ile tumemvisha pete mtu hapa. Kwa ndoa kamili sasa hivi najua upo kwa wazazi. Ndoa kamili tunaenda kuoa Kigoma ndugu yangu. Na mimi nimekwambia Wao wale walikuwa wanasema na wachezaji, wana wachezaji wakawataja mpaka si chama kinapatikana kwa kinamua kwa vinauzwa shilingi 100. Unaona mwenyewe tumekuja hapa tukamkanda mapema dakika 15 imo. Sisi tulikuwa tunatufunga goli mbili tunarudisha kipindi cha pili. Lakini yeye tumemkanda mapema, unaona akatulia mwenyewe. Mwisho wa siku maiti ile imekuja kukufufukia kule Kinondoni, ikaja kufufukia kwenye timu ya Tanga, imekuja kufufukia sinaenda kufufukia tena Azamu, lakini mbele ya wanaume kashindwa kufurukuta ndugu yangu. Tumemchalaza vidude hapa mwenyewe kanywea sasa hivi. Ndio tunashangaa kuja kutupigia kelele sasa hivi. Kwa ndugu yangu wana wa Kigoma, tunamalizia mechi hii hapa hii. Tunaona lishakufa hili. Viwanja vile ambavyo tulikuwa tunakwenda kuchezea manani wala walima mipunga hawa. Kwa vile viwanja vya kwenda kulima mipunga misimu ijayo tunajua hatuendi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kwenye viwanja vyenye hadhi yake. Kwa hiyo hii ni mazoezi, tunaenda kumpiga Jumapili Dodoma Jiji. Baada ya hapo ndugu yangu, nawaomba wana Kigoma, baba nitakuwepo siku hiyo.